Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa TV Africa au Africa TV, na kukaribisha kwa mara nyingine katika kipindi chetu adhim, na si kipindi chingine, ni kipindi cha nasaha za leo. Nasaha za leo na kunasihi katika haya yafuatayo. Idha aradta an tahya saida, ukitaka wewe uishi ukiwa ni mtu mtukufu, irtabit au irbit hayatak, hebu shikamana na uhai wako. Ukitaka kuishi kuwa ni mtu ambaye ni said, mtukufu, hebu ujifungamanishe na mambo ya uhai wako, biahdafin, kwa malengo ulionayo. Kwa maana shikamana na malengo yako, walaisa biashkhasin, wala usishikamane na watu. Nasaha za leo ambazo tunanasihiana ni kwamba ukitaka wewe kuishi katika maisha ambayo ni mazuri, kwanza irtabit hayatak bil ahdaf, fungamanisha maisha yako kwa kuwa na malengo. Mwanadamu anaishi kwa malengo. Hebu niambie ndugu yangu Muislam, ndugu yangu mtazamaji wa kipindi hiki cha nasaha, una malengo gani katika maisha yako? Ma hadafuk, ni yapi malengo yako ambayo unayo? Una khutut gani ulizoweka ambazo ndizo unazofuata katika maisha yako? Ikiwa unaishi huna malengo, itakuwa ni sawa na gari au chombo kilichokosa mwelekeo. Ni sawa na mtu anayetaka lifti kwa mtu amsaidie, kisha amempa lifti, alafu anaulizwa na yule mwenye gari au pikipiki kwamba je, unaelekea wapi? Asema wala sijui naenda wapi. Kwa hiyo ina maana kwamba wewe labda umepanda kwenye gari ile kwa kutaka kupata raha ya gari, lakini haukuwa na malengo kwamba unaenda wapi. Kwa hiyo ukitaka uishi kuwa ni mtu ambaye ni mtukufu, mwenye kuheshimika, ebu fungamanisha uhai wako, maisha yako na malengo, kwamba ni yapi malengo yako, wala usifungamanishe maisha yako na watu, kwa sababu mtu hawezi kukufikisha katika hadafu yako, na yeye ana hadafu, ana malengo yake kama vile ambavyo wewe una malengo. Kwa hiyo hakikisha kwamba kwa kuwa wewe ni mwanadamu, ni Muislamu, Mwenyezi Mungu amekupa akili. Akili lengo lake ni kufikiri. Haikuitwa akili ila ni kwa sababu kuna mambo ambayo yanayoingia na unayoweza kuyapambanua yaliyo mazuri na yaliyo mabaya. Ni yapi mazuri ambayo umeandaa kwa sababu ya maisha yako? Ni yapi malengo uliyoyapanga kwa sababu ya maisha yako? Fikiri ndugu yangu, chukua hatua, anza kuweka malengo ili usiwe mtumwa wa watu katika maisha haya tunayoishi. Siku zote unapokuwa mtumwa wa mtu hauwezi kuwa na malengo. Na ndio maana wale watu wanaowatumia watu wengine, huwa wewe ukitaka kujinasua kufanya lako huwa anakataa, kwa sababu yeye ameshakuwa wewe ni ngazi ya kupandia kufika kwenye malengo yake. Usikubali kuwa ni ngazi ya watu wa kupande wafike katika malengo waliyoweka wao, bali na wewe uwe vile vile una malengo ya kukufikisha katika kile ambacho unachokihitajia. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwamba sisi ni watu tunaoishi katika ulimwengu huu kwa malengo maalum. Hata Mwenyezi Mungu ametuleta katika ulimwengu kwa malengo, na lengo kubwa hakutuumba kwamba sisi abathan, katuacha tu, la, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba mwanadamu na sikumuumba majini ila ni kwa lengo la kuniabudu. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, nasaha zetu za leo ni hizi tulizozitoa.
Naomba utuzingatie. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.